Muda sio mrefu sana nilipata heshima ya kufungua mkutano wa maafisa udhibiti ubora. Tulifanya hapa hapa Dodoma na niliongea kweli kweli, na nikasema ningependa nione maafisa udhibiti ubora wanakuwa na aina ya wanaharakati, kwa sababu ndio mboni yetu inaangalia ubora wa elimu huko, ndio wanaojua shule ipi haina walimu wa kutosha, shule ipi majengo yake ni hatarishi, shule ipi haina vyoo. Na nikawa encourage sana wafanye kazi na ripoti ziwe zinaandikwa, ziwe consolidated, ziletwe. Lakini vile vile wao wanapiga kambi kwa wakuu wa wilaya wanapoona hali ni mbaya, badala ya sisi kuona clip zinazunguka za shule ambayo ina changamoto, alafu baadaye unasikia aliyepiga picha huyo akamatwe. Lakini wale ambao wanatakiwa waone hawawezi. Na niliwaeleza kwamba kwa sababu vitendea kazi vimeanza kuletwa na serikali hasa awamu ya sita, havijatosha, lakini magari tulikuwa tushagawa magari 80 ngapi sijui. Kwa hiyo magari yanapelekwa na kila kitu. Tulivyomaliza mkutano ule, nadhani kwa yale niliyosema yakawa yamezunguka kidogo. Kuna mtu mmoja Mtanzania kwa Afrika Kusini kanitumia clip ya madawati yako chini ya mti. Akaniambia, "Profesa, nimekusikia bwana, tizama hali ilivyo huko bwana, pambaneni." Na mimi nikalisukuma kwa afisa mmoja anayehusika na udhibiti ubora. Baada ya kuzungumza, na alikuwepo wakati nazungumza, nikamuuliza, nikamtumia tu, nikamwambia hii imekaaje? Akaniambia, kwani tatizo ni nini? Kuna madawati na watoto wamekaa chini ya mti. Nikamuuliza hii imekaaje kwenye WhatsApp. Akaniambia, kwani tatizo ni nini? Nikaandika, hawa wamekaa chini ya mti kwa sababu hakuna madarasa au labda tu kuna zoezi maalum la kuja kukaa nje kwa ajili ya kufundisha. Akajibu, hilo watafahamu watu wa TAMISEMI. Maafisa udhibiti ubora wako Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nikamwambia tutaongea kesho. Kesho yake nikamwambia msaidizi wangu Rwemama, nikamwambia bwana, mimi nimemtumia huyu, ni bosi ile huyo, na kati ya vitu nilivyoongea ni umuhimu wa maafisa elimu hawa kuchaguliwa kwa vigezo vinavyofahamika, sio kwa kupendeleana kwamba Mkenda amekuwa waziri sasa ndugu zake wote sasa walioko walimu wapandishwe kwa maafisa elimu, haya wamdoe wamsonde bila kujali kama wana uwezo. Na nilizungumza nikasema ningependa nione wanachaguliwa kwa sababu ya vigezo vinavyofahamika, vinaeleweka, na tutafanya audit. Kwa sasa nikasema huyu niliyemtumia hili kanijibu, Rema akasema, inaonekana hana namba yako. Nikamwambia muite. Wakati nasubiri kabla hajaja nikampigia na ile namba WhatsApp. Ah, bosi samahani, unajua sikufahamu kwamba ni wewe. Nikamwambia aliyenitumia klipu hii simfahamu, lakini sisi tunataka tuhakikishe kwamba elimu yetu ni bora, na nilisema leo kwamba nyie ndio mboni yetu, ndio mtuambie kwenye matatizo huko yako wapi. Nikamwambia hata kama vitendea kazi havijakamilika, undeni na WhatsApp group, kusanyeni information. Kwa hiyo kumbe raia akikutumia ndivyo unavyomjibu. Ah, samahani samahani sana mkuu, kwa kweli sikujua ni wewe. Ameniletea taarifa kuhusu hiyo shule. Kesho hajaleta. Nadhani naenda kula kichwa. Nimeombwa sana usitumbue, nami sipendi kutumbua, lakini kwa hili itabidi niwe convinced kwamba tuna right people in right places kwa ajili ya kutusaidia kusonga mbele. Kwa hiyo na leo nimepata fursa hii ya kuongea na nyie. Na nyie vile vile ni mboni yetu ya serikali kuona nini kinaendelea huko. Akitokea mtu akapiga picha mambo sio mazuri, sina ugomvi naye.
Na naomba asikamatwe. Tunataka tupate hizo taarifa tuzifanyie kazi, sio tunaficha mapungufu alafu mtu akiaibua tunataka kumweka ndani masaa mangapi? 24. Polisi kamata huyu? Hapana. Lakini kama maafisa udhibiti ubora, maafisa elimu wote mkifanya kazi, hata kama kuna changamoto, tutakuwa tunajua hizo changamoto mapema kabla ya watu wengine wenye mapenzi mema tu wanaona tatizo, wanapiga picha, hapa kuna changamoto, alafu sisi tunaiona inazunguka kwenye mitandao. Kwa kweli nimefurahi sana kupata fursa ya kuongea na nyie, kwa namna fulani kurudia maneno yale yale niliyozungumza na kutumaini kwamba matokeo yake yatakuwa tofauti, kwamba nitakachosema kitaeleweka. Kwa maana naamini maafisa elimu wote ni walimu, sio jamani? Si walimu wote? Na kila mwalimu anatamani apande au afisa nani? Uongo kweli? Sasa sisi tumepanda, nataka kuamini nimepanda kwa vigezo, sio kwa sababu ulikuwa na ndugu ambaye ana ushawishi akasema mweke na huyu. Na mmepanda sio kwa sababu tu ya elimu, lakini kwa sababu ya uchapakazi na ufuatiliaji. Nimefurahi sana kuja ili kuwaomba mtusaidie huko mnakofanya kama wajibu wenu, na ni kawaida wa Tanzania kusema tunaomba, lakini kama wajibu wenu kuhakikisha kwamba tunaona yanayoendelea kule, tunapata chagizo ya nini cha kufanya, hata kama hatujaweza kufanya kwa ukamilifu, lakini tujue mapungufu yetu yako wapi. Hata wakati tunapoandaa bajeti tutakuwa tunakereketwa, bwana, taarifa tuliyoipata wenzetu wa TAMISEMI watakuwa wanajua tuliona upungufu huu, tuliona upungufu huu, twende mbele. Kwa hiyo nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu zetu wa TAMISEMI, ndugu yangu, rafiki yangu sana Mheshimiwa Bashungwa na mchapakazi na timu yote, ikiwa ni pamoja na katibu mkuu Shemdoe. Nilikuwa nauliza Shemdoe na Mdoe nani nani zaidi? Nadhani alitakiwa kujibiwa hilo eh? Lakini pamoja na timu yote na Charles tulikuwa naye amefanya kazi nzuri sana, baraza la mitihani nzuri sana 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 sana. Naona Mheshimiwa Rais amempandisha kuwa naibu katibu mkuu, naona bado nachakarika kwa moyo ule ule, nafurahi sana. Tunakumisi lakini tunafurahi kwamba umepanda na unachapa kazi. Tunashukuru sana TAMISEMI kwa kunipa fursa hii ya kuja hapa kuongea na hawa viongozi wetu ambao wako TAMISEMI, lakini tunajua tunafanya kazi kwa pamoja. Na nashukuru sana wadau wote wenzetu wa elimu, Profesa Mdoe kwa kushirikiana na wenzetu na wakurugenzi wote, Matonya, Margaret. Sifa za Margaret nilikuwa nazisikia kabla sijamuona. Kuna watu walikuja kukuhoji nikiwa katibu mkuu maliasili, walikuja wakaniambia katika watumishi wa umma mkipata mtu kama Margaret Matonya nchi itasonga mbele. Ndio maana siku nilivyokuona nilifurahi sana kwamba anafanya kwa passion. Sasa wewe ulikuwa hujui tu. Sasa tuko pamoja. Kwa nawashukuru sana. Natoa shukrani za pekee sana kwa padri wetu na Precious Blood wote kwa pamoja, sio tu kwa ukarimu wenu kutukaribisha hapa, lakini kutupa ukumbi bure. Asante sana padri. Nawashukuru sana. Mnaendelea kile kile ambacho tunajua viongozi wetu wa dini, dini zetu zote zinapenda kuhudumia jamii. Ndio maana shughuli za dini hazitafuti faida, zinajitahidi kutoa huduma. Padri, tunakushukuru sana. Sasa nitasema nini? Sitosema mengi. La kwanza, nchi yetu hii ilikusudia tangu zamani kujenga jamii ya watu walio sawa. Sasa hiyo ni dhana ngumu, kwa sababu hata kwenye mitihani tunapotoa mitihani kuna anapata A hivyo, si ndio? Na wengine kale kajamaa kamekaa kama F. Lakini bado tunataka kujenga jamii iliyo sawa. Na Mwalimu Nyerere alizungumzia sana swala la usawa wa binadamu. Kaandika na shairi moja zuri sana na insha. Katika moyo wa nchi yetu ni dhana ya usawa. Na Mwalimu alisema sio sawa urefu na ufupi, unene na wembamba, ni usawa kwenye utu. Tafsiri yake Katika uchumi na fursa nyingine kama elimu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata fursa sawa bila kujali changamoto alizonazo. Na rais wetu anaonyesha njia sana tu, sana tu, sana tu. Nakumbuka mara ya kwanza shughuli kubwa inafanyika, mimi ndio nakuwa waziri wa elimu. Mheshimiwa Rais, wale wanafunzi wa Benjamin Mkapa walimwandalia birthday, walimpiga surprise moja hivi. Nadhani watu wa habari wakamtonya kuna kitu kinaendelea, akapiga simu akaambia nakuja kuwaona. Akaja na mlimuona alivyokaa na kuongea na yule kijana na alivyoongea pale na kutupa maelekezo sisi na wenzetu wa TAMISEMI kuhusu umuhimu wa kuhudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum, maelekezo yake. Na kupita muda aliita watu wenye changamoto mbalimbali, physical, changamoto ya ulemavu, na akawaita Ikulu kukaa nao na kuzungumza nao. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Bajeti hii ambayo tunaenda kupigia kura muda si mrefu, aliagiza yeye na waziri wa fedha alituambia, rais ameagiza kutoa elimu bila ada ambayo tayari serikali inatoa kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Tuendelee mpaka form 6, form 5 na form 6. Ili hata kama umezaliwa katika nyumba ambayo uchumi wake ni duni sana, usiache kwenda shule. Kwa rais wetu anatafsiri dhana hii ya usawa wa binadamu kwa maana hiyo. Na wanafunzi, watoto wetu wenye mahitaji maalum, alitoa wito na rudia, msiwafiche nyumbani. Ni watoto wetu sote, na serikali itajitahidi tushikane mkono wapate elimu kama watu wengine, ili wawe na ule utu sawa na watu wengine. Aliagiza tujenge madarasa mapya mengi nchi nzima, kutawanya fursa hizi vijijini na kujenga shule shikizi 3,000, kutoa fursa sawa kwa watu wote. Hata kama umezaliwa maeneo ambayo kwa kweli shule ilikuwa mbali, basi shule shikizi ikae hapo. Ndio tafsiri ya usawa wa binadamu, kwamba wewe umezaliwa na changamoto, utu wako uko pale pale, hakuna utu nusu. Kwa sababu ya changamoto zako, serikali inaongeza juhudi ya kukuangalia wewe. Na kwenye bajeti hii ambayo tunaenda kupigia kura, naamini itapita kwa kishindo. Hata mfuko wa TASAF sasa hivi utakuwa na dirisha maalum kwa ajili ya familia ambazo uchumi wake uko duni sana, ili ziweze kusomesha watoto wao. Na rais wetu alivyoingia madarakani, cha kwanza kabisa bajeti ilikuwa inapita, niko bungeni pale, si tunaona ile makaratasi, tunaona hata bajeti ya elimu ya juu mikopo ni kiasi gani, tunaambiwa rais ameagiza hii haitoshi, haitoshi, ongezeni kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570. Maana yake nini? Pasiwepo Mtanzania anaacha kwenda kusoma kwa sababu hali yake ya kifamilia ni duni. Maana sasa tunaposema usawa wa binadamu, walao namna moja ya kutafsiri kivitendo ni kutoa fursa sawa. Anayetoka kwenye kaya maskini apate fursa. Hatuko huko, lakini bado ndio kazi yetu ya kufanya. Ndio maana tuna idara anayoongoza Dr. Margaret Matonya, kwamba hawa ambao Mwenyezi Mungu amewaleta wana changamoto, sisi ambao hatukufanya chochote kustahili kuona vizuri, kusikia vizuri, kutembea vizuri, hatukufanya chochote, tumestahili kwa sababu gani? Tuhakikishe wale wenzetu wana changamoto na wenyewe wanafurahisha maisha, wanakuwa na utu wao kama watu wengine. Na hakuna sehemu ya kujaribu kugawa fursa sawa na kujenga watu kama kwenye elimu. Hakuna. Elimu ni ufunguo wa maisha, wahenga walisema. Ufunguo huu aupewe kila mtoto Mtanzania.
Na ndio mwelekeo wa serikali yetu. Sasa nyie ndio mko kule mnatusaidia kuangalia changamoto, na ziko nyingi. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Maana mimi mbunge najua, lakini kazi yetu ni kuzipunguza kwa kadri tunavyoweza. Mimi mbunge, fedha za jimbo mwaka wa kwanza na mwaka wa pili zote isipokuwa fungu ambalo nimelitenga kwa kituo cha walemavu sehemu inaitwa Mashima Rombo. Hela nyingine zote kujenga vyoo vya shule. Na kamati ile imeundwa kwa mujibu wa sheria, na waambia jamani, shule ambayo haina choo si shule. Kwa hiyo naelewa changamoto ambazo mnapambana nazo. Changamoto kwetu ziwe chagizo la kujituma zaidi. Tusikatishwe tamaa na changamoto, zitufanye tukiamka tuwe na ari kubwa zaidi kwamba tufanye nini cha ziada. Nasimuliaga wakati mwingine, Mwalimu Nyerere wakati anapigania uhuru wa nchi hii alikuwa Pugu anafundisha, alikuwa anatoka Pugu kwa miguu kwenda mjini weekend kuendesha shughuli za tano, halipwi mshahara, kwa miguu aenda Pugu na kurudi kwa miguu. Tayari ashamuoa Mama Maria, analipwa mshahara. Maisha yake yalikuwa ahueni kuliko watu wengine wote wengi, kati ya wasomi wachache sana Tanzania. Alijitolea, alikuwa anapigania uhuru wa nchi hii, anasafiri nchi hii miaka 7, na alikuwa anajua, mkisoma historia, kwamba itachukua miaka 25 kupata uhuru. Kwa hiyo hakuwa anapigania kupata madaraka, maana hakujua wakati ashakuwa mtu mzima sana, na alikuwa tayari kufanya hiyo kazi miaka 25. Anazunguka barabara za vumbi, tope, Land Rover. Hata neno kiyoyozi lilikuwa halipo kwenye kamusi ya Kiswahili. Ukipandisha kioo joto, ukishusha vumbi. Land Rover. Kata criss cross nchi nzima hii kupigania uhuru, na sio kwa sababu ya madaraka, kwa sababu after all alivyochukua muda mfupi kidogo akaachia waziri mkuu. Alafu baadaye akasema mwaka 70 alisema kabisa sitaki ni staafu nikiwa madarakani humu. Akaanza kusema mimi nataka ni staafu niachie wengine. Na kweli kaachia, karudi Butiama. Alikuwa anajitolea. Huo ndio moyo wa Tanzania, na ndio moyo ambao ningeomba maafisa wote tuwe nao. Tusifanye tu kama yule mchungaji wa ajira anayezungumzwa kwenye vitabu takatifu. Mchungaji anayetegemea sana hela, mshahara, hawezi kulinda wanakondoo. Kwa nyie, pamoja na changamoto ambazo mtakuwa nazo, nendeni kafanyeni kazi kwa bidii zenu zote, tafuteni ubunifu, tusaidiane tupunguze changamoto hizi, na tumuunge mkono rais kwa sababu anatupeleka huko. Uongo jamani? Uongo kweli? Basi tumuunge mkono. Maana hapa na listi ndefu ya vitu alivyovifanya, naweza nikawasomea hapa. Kwa mfano tu, vitabu vya wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa tumechapisha vitabu vyote kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, na imefanyika kwenye awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tumuunge mkono, tusimuunge mkono? Mtamuunga mkono? Kwa mimi hapa ujumbe wangu ndio huo. Najua mmeongea, mmebadilishana mawazo na nyinyi ni wataalamu, nendeni mkafanye hayo. Nendeni ukijua wewe hufanyi tu kwa sababu ya mshahara, kwamba umekuwa afisa elimu kwa maana hii, kwa sababu umejipambanua kama mtendaji mzuri zaidi na mwenye uwezo mkubwa zaidi. Kila siku yako ya kazi ni siku ya kupunguza changamoto kwa wenzetu. Ndio ujumbe wangu kwenu. Ndio ujumbe wangu kwenu. Nchi hii itajengwa hivyo. Haitojengwa na watu wanafaa kwa sababu wanalipwa mshahara. Itajengwa kwa sababu ya watu ambao wanajua lazima tuwe innovative, tuwe na uzalendo, tujitume, tusogeze gurudumu la maendeleo mbele. Tukifanya hivyo, kwanza tutapata baraka vile vile. Haisaidii kwenda msikitini au kanisani Kila siku kazi yako unayofanya ufanye. Akija mtu unanuna, amekuja wewe unaongea na simu, huonekane ofisini, lakini Jumapili upo unakupiga pambio kwa mbele na msikitini na swala tano na sali. Halafu sasa utafsiri zile unazofundishwa sisi na viongozi wa dini kwenye kazi zetu. Na sitaki kuwa mhubiri, lakini nakuombeni, huu mkutano ni mzuri na hakika mmebadilishana mawazo, wote mnatoka huko na uelewa fulani. Twendeni tukasaidie nchi yetu isonge mbele, kwenda kutekeleza dhana ya usawa wa binadamu kwa kupunguza changamoto wanazozipata wengine, kwa sio kwa sababu ya makosa yoyote waliofanya. Basi fate has determined perhaps out there as a challenge for us kwamba sisi wengine tutafanya nini. Au vipi jamani? Tuko pamoja? Tuko pamoja kwenye hilo eh? Basi mimi ujumbe wangu ni huo. Kwa hiyo nimefurahi sana, tuende tukafanye kazi, na wakati tunafanya kazi tuchagizane. Nawaambieni tena ndugu zangu, changamoto tunazoziona huko, tuna viongozi, maafisa elimu. Usiniambie huna gari kama huna gari wala pikipiki. Kuna namna nyingi sana kupata information siku hizi, WhatsApp message, WhatsApp groups, kuunganisha walimu, kuzungumza nao, kuna nini. Tusisubiri mpaka mtu mwingine akapige picha mahali alafu ndio tuje tuseme huyu ni mbaya, huyu anachafua serikali. Anayechafua serikali ni yule ambaye alitakiwa ayaone haya, atuambie, azidi kutuambia, aende kwa mkuu wa wilaya, aende kwa dedi, amwambie dedi, hapa haiwezekani, hii shule na wanafunzi wenye changamoto, tunahitaji na choo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Halmashauri gani itashindwa kujenga choo cha namna hiyo? Ipi? Ipi? Hamna, sio? Hakuna. Hakuna tu. Ni kupanga, ni kuchagua. Na nyie mwe wanaharakati kidogo na wenzetu wote, jicho letu mko kule. Mnaona changamoto, piga mbiu. Nenda kwa afisa wako mkuu, nenda kwa dedi. Dedi, hii haiwezekani kwa kweli, hii ni scandal. Haifai dedi, haikubaliki. Na Mheshimiwa Bashungwa keshapiga la mgambo. Nasi tunamuunga mkono 100%. Shule haina choo. Sasa wewe dedi unagawa hela kwenye nini sasa? Kama hilo huwezi kufanya. Na changamoto ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wanahitaji tuchukue hatua kumobilize community to do it, kuhakikisha kwamba halmashauri inajaribu kufanya. Pigeni kelele tupate report na sisi tuone. Maana nyinyi wote wengi hamna, sio watu wa mahitaji maalum. Uongo kweli? Si kweli jamani? Kwa maana hiyo sasa, hiyo tumeenda kule tukafanya hiyo kazi. Sitasema sana. Mimi napenda tu kusema nimefurahi sana kuwaona. Twende tukafanya hiyo kazi. Nchi yetu hii tutasonga mbele. Tumuunge mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa kweli nimekaa hapa nimeona jinsi ambavyo anahakikisha yale mahitaji. Naona sasa hivi hata mambo ya bima ya afya anazungumza, sio jamani? Barabara za mitaani nyinyi mnatoka kwenye halmashauri zinajengwa, uongo kweli? Hela zinaingia kwenye halmashauri nyingi zaidi, uongo kweli? Yani kuna namna fulani, kuna mtizamo wake, kuna approach yake. Hii approach ameanza nayo kwa kujaribu kuangalia elimu, kuipa aina fulani ya kipaumbele bila sisi kwenda kufanya, si ndio jamani? Kwa sisi tuna wajibu wa kwenda kufanya. Twendeni tukafanye hiyo kazi. Basi nawashukuru sana. Nafurahi sana kuwaona tena. Nawashukuru sana, nawatakia kila laheri mnavyorudi majumbani kwenu. Sasa natangaza sasa rasmi mtakapotoka hapa na mnaita kikosi kazi, mkutano kazi, kikao kazi kitakuwa kimefungwa rasmi. Asanteni sana.